Fatima mke wangu, eneo hili ni zuri sana. Nimelipenda kwa sababu ni eneo la kihistoria kwetu. Ndio eneo la kwanza kufika mimi na wewe tangu tumefunga ndoa. Niseme kwamba eneo hili litakuwa eneo la kwanza kabisa kwenye dayari yangu ya maisha ya ndoa na wewe. Bila shaka ni zuri, bustani nzuri, maua ya kuvutia, wanyama wastaarabu wapo wa mbali, lakini kuna ndege, kuna kasuku na wengine wengi tu. Mbali na hivyo, kuna vingi vya kujifunza hapa. Kuna maua yanayoashiria upendo tena wa dhati kabisa baina yetu. Sina budi kusema kwamba eneo hili tutaliweka kwenye kumbukumbu ya maisha yetu. Mimi na wewe, hakika ni siku ya kipekee kabisa leo. Basi karibu tuyaanze maisha yetu. Tuyaanze kwa furaha, amani na upendo pia.
Sofia mwanangu aliniambia kuwa siku anafunga ndoa na mume wake walikaa hapa. Kwa hiyo akameniambia angefurahi zaidi akisikia au akituona mimi na wewe tumekaa hapa. Anasema eneo hili wakija hapa wapendanao, ndoa yao inakuwa na maelewano ya hali ya juu, inakuwa na usikivu, watu wanakaa kwa upendo bila kugombana, bila kulumbana. Mbali na hivyo, Sofia na mume wake wanakaa vizuri sana, wana usikivu wa hali ya juu, wanaelewana kupita maelezo, lakini wanamshirikisha Mwenyezi Mungu wa kila jambo, karibia kila jambo. Kwa hiyo mi navyoona hapa si eti ni eneo tu, kikubwa ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu karibia kila kitu tunachokifanya. Mume wangu Kelvin, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mume wangu Kelvin, hatuna budi kumtanguliza Mwenyezi Mungu karibia kila jambo. Japo Sofia kunipa historia ya hili eneo ilikuwa ni kama utani tu. Unajua mwanangu anapenda sana kunitania, na ndio maana akatamani mimi na wewe tuweze kufika hapa.
Ni kweli kabisa Fatima. Ukimtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kila kitu kinawezekana. Unajua, umenikumbusha stori moja ambayo nilikuwa kwenye utata mkubwa sana wakati ule kwenye migogoro ya ndoa. Nikaanza kuwaza, nikatamani hata kunywa sumu. Lakini nikatafakari kwa kina sana kwamba hata nikinywa sumu inasaidia nini? Nikaona sio kitu. Nilivyoanza kumwamini Mwenyezi Mungu, siku moja Mwenyezi Mungu akanijibu, akanifungulia uchafu wote alikuwa akiufanya Mama Amina. Sikuamini hiyo siku, japo niliumia, lakini nilishukuru Mungu kwa sababu unapoufahamu ukweli, hakika unakuwa umekusaidia. Hivyo nguvu ya Mwenyezi Mungu naiona sana na nauona uthamani wa kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kila jambo upo kiasi gani. Fatima, na kuahidi tutashirikiana vyema na tutamwamini Mwenyezi Mungu kabisa. Sintoenda kinyume na wewe, sintoenda kinyume na Mwenyezi Mungu na kuahidi.
Maskini dadangu, dadangu maskini, ona jamani alivyobadilika, hadi sura yake imeanza kufanana na mganga. Hivi kweli dada Juliet niliyokuwa namfahamu mimi, kweli ni wa kung'ang'ania kwenye mapango kweli jamani, ni wa kung'ang'ania kwa mganga, eti anasema hapo ndo kwake. Jamani dadangu, hata kama tulikuwa tuna ugomvi, basi acha ugomvi wetu uendelee, lakini mimi siwezi kukubali uendelee kukaa humo jamani. Kwanza panatisha. Dadangu ulikuwa ni mtu smart, mtu ulikuwa na biashara zako, una kampuni lako, lakini leo kweli wewe wa kukaa huku. Dada, sio bure wewe umerogwa, umerogwa dadangu, naomba ujitambue. Dadangu, kila mtu anakusikitikia wewe, lakini hata hau. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tusaidie, tusaidie tumnusuru ndugu yetu. Ona jamani alivyobadilika. Mwenyezi Mungu, sio bure. Hapa kuna kitu kinachoendelea, sio akili yake. Tunakuomba sana Baba. Baba, tunakuomba utusaidie. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yetu. Kuna unaoyaweza ambao sisi hatuyawezi. Ewe mfalme wa ulimwengu wote, nakuomba sana, msaidie dadangu Juliet aweze kutambua yuko wapi naye ni nani. Anateseka huko aliko, japo anajiona kama yupo sahihi. Mwenyezi Mungu, nakuomba sana, nakuomba sana dadangu, aweze kujinasua kwenye huo mtego. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie dadangu atoke huko.
Umeona faida ya mdomo? Kutwa kucha huko kwenye majumba ya watu, kazi kuchonga mdomo. Nasikia wamekutimua. Wamekutimua kama mbwa. Hivyo huoni aibu? Mama mtu mzima, wewe ulikuwa utakuwa na familia yako, uwe na mume wako, lakini sasa ushakalia kuchonga mdomo tu. Umbea, si unalipwa. Hivi mnatafutaga nini kwenye majumba ya watu? Au mnapogombanisha wapenda nao, mnakuwa mnajisikia nini? Au kuna kitu gani mnachokitafuta zaidi ambacho sisi hatukifahamu? Hivi unajua ni ajabu. Kwa hiyo ulijua Jessica yule wa zamani ndio wa sasa. Mambo yanabadilika, Jessica kashabadilika. Kwa taarifa yako nikwambie. Alipewa likizo ya mwezi mzima na mume wake. Hivi unafikiri anaweza akarudia huo upumbavu? Lione lilivyo na macho yake juu juu na hicho kichwa chake. Haya, kawasimulia na wenzio. Waambie leo umegonga mwamba. Umekuta mtu aliyefunzwa na maisha. Yaani ni wa ajabu kweli. Jitu zima ovyo, hata alijielewi. Kwa hiyo ulijua utafanikisha eh? Kwanza ukishafanikisha unapata nini? Unapata nini? Mfano sasa hayo umegombanisha ukafanikiwa. Hayo unapata nini? Kama sio upumbavu tu na ujinga. Lione lilivyo. Hebu toka hapa, tuondolee hapa giza sisi. Sijui ananichukuliaje chukuliaje tu mimi. Yaani wewe rafiki yangu kabisa. Ni wakuja kwanza kunishawishi mimi nianze kuiba pesa za mume wangu. Eti niachike, halafu hizo pesa nizipeleke wapi sasa? Ungejua nilipata funzo moja kubwa, siwezi kurudia kwenye maisha yangu. Mwezi mzima nilikaa nyumbani. Kila mtu alikuwa ananiangalia kama kinyago. Nyie kuachika ni kubaya. Na hapo sasa nilipewa tu likizo. Halafu unataka unirudishe tena kule mwanzo nilikopewa likizo mimi. Mama mwenyewe alikuwa ananisodoa muda wote. Mamangu alikuwa ananipenda, lakini nilivyorudi, mume wangu alivyonirudisha, mamangu alikuwa ananiona kama takataka. Unafikiri naweza nikasikiliza tena upumbavu mimi? Siwezi kumsikiliza yoyote yule, labda nijionee kwa macho yangu. Maana siwezi kulazimisha kweli eti huyu labda ni mwanaume wa maisha yangu. Hapana, lakini siwezi kufanya uzembe tena. Siwezi kurudia makosa yale ya mwanzo. Kwa hiyo na wewe ulikuwa umekuja kama Mwanaidi alivyokuwa amekuja. Mwanaidi alinigombanisha na mume wangu. Halafu baadaye nilivyofukuzwa mimi hapa, akaanza kujisogeza. Kumbe shida yake ilikuwa mimi niondoke yeye abaki. Jamani, marafiki hawa ni wanafiki sana. Yaani siku hizi hakuna marafiki. Ni bora tu mtu mwenyewe ujikalie mwenyewe tu. Umpende mume wako, siku vikishindikana urudi nyumbani. Lakini kusikiliza rafiki, siwezi kusikiliza mpumbavu yoyote yule. Nachoangalia na mume wangu. Siku nikishinda mwenyewe nitaondoka, lakini sio nishindwe eti kwa sababu ya kushawishiwa na mtu. Labda na mimi nitakuwa ni mpumbavu sasa. Nirudishwe kwa mara ya pili kisa rafiki. Makubwa haya jamani. Ushindwe kwa jina la Yesu, mpumbavu wewe.
Aya, nipe maelekezo. Kwa ulikuwa unataka nifanyeje? Maana kama nilivyokuambia kwamba hapa tunahitaji tu tunafanya kazi kwa makubaliano, lakini sio makubaliano tu, yaani inabidi tunafanya kazi mkono kwa mkono. Nafanya kazi unanikabidhi cha kwangu, kama nilivyoambia kwamba nyie kwa sasa mko chini yangu kwa kila kitu, najua kila kitu kinachoendelea, ila hamwezi mkanichezesha akili mimi hata siku moja. Tunapopanga jambo liende kama tulivyopanga, lakini hata upande wa malipo isitokeze luzunga ya hapa na pale. Bila shaka una kitu cha kusema eh? Aya, niambie, unasemaje?
Lakini Juma, mimi nataka nikuambie tu kwanza, isije ikaonekana labda kwamba hii kazi ndio ya maisha yako yote. Hapana, hii ni kazi ya muda mfupi tu Juma. Lakini wewe umeshamgeuza Ana, utafikiri ni mtoto wako kabisa. Yaani sasa babu umejiagalula. Yaani Juma unanishangaza kweli. Hii ni mishe, na mishe hii nilikupa mimi, lakini wewe sasa unataka ulipwe. Utafikiri mishi ilikuwa inakuhusu wewe moja kwa moja. Umesahau kabisa mimi ndo niliyekutafuta nikakupa hii mishi. Lizika na kidogo ulichonacho Juma.
Using'ang'anie pesa ndefu. Yaani hata mwenyewe basi aliyefanya hiyo mishe ashindwe kunufaika, unufaike wewe. Juma unakosea. Hata kama mwanzo mlikuwa mmekosana na Ana, hata kama una matatizo na Ana, usimfanyie hivyo. Kumbuka hapa tupo location. Sasa unavyoanza kuleta maluhelue Juma, hivi kweli atakija kutokea mishe nyingine naweza nikakushirikisha kweli? Yaani unafanya kwa kumkomoa Ana, unafanya kwa kunikomoa mimi. Haujui bila mimi kazi usingeipata. Juma, kuwa basi na wewe mstaarabu jamani. Hizi mishe ni za taratibu ndugu yangu, ni kusaidizana tu. Hata mimi nilikutafuta, nilijua kabisa hapo utapata pesa. Lakini sio pesa hizo unazozitegemea wewe. Jamani, yaani hata sisi tunashindwa kunufaika. Wahusika wakuu tunashindwa. Wewe kweli tu tuliyekutafuta kama kiraka ndio unataka sasa, yani wewe ndio uwe meneja, uwe mkurugenzi, uwe kila kitu. Juma ndugu yangu, kuwa basi na wewe mstaarabu.
Kwa hiyo Kidawa, umeniita hapa kwa ajili ya kunipa mawaidha, kunikanya kama mwanao, kunielekeza namna ya maisha au inakuwaje? Mimi sikuelewi kabisa. Umenipigia simu ya ghafla, nimekuja hapa. Tumekutana vizuri. Afu unaanza kunisimulia mawaidha mimi. Nimekuambia niko msikitini hapa. Kidawa, kama umekosa kitu cha kuongea niambie mimi nirudi. Unaponiita mimi niambie kitu ulichoniitia. Ukiniambia mambo ya mawaidha, wewe ni nani kwani? Mama yangu mwenyewe hawezi akanikalisha kikao na kuanza kuniambia mambo ya kipuzi kama haya. Achana na mambo ya ushauri. Mambo ya ushauri yalishapitwa na wakati. Muda huu sio muda wa ushauri. Muda huu ni wa kupanga mikakati ya kazi, tufanye kitu gani? Niambie nifanye nini, shilingi ngapi unanilipa basi. Achana na mambo ya mawaidha. Kama unataka kutoa mawaidha, niambie nirudi zangu anze kuzisimulia hizi ndege zinazotupigia kelele hapa. Mtu mzima unakula mambo ya ajabu ajabu tu. Tuongee mambo ya pesa, sio mawaidha hapa.
Sasa baby, mbona uniambie hata ilikuwaje? Maana uliniambia unaenda kulishughulikia hilo swala la yule mtu alinizalilisha. Kumbuka mimi ni mwanamke, nina aibu pia. Isitoshe kitu alichonifanyia sio kitu kizuri. Ilikuwa inatakiwa ukamfanyia kitu kibaya sana na umzalilishe kama alivyonizalilisha mimi. Ikiwezekana tumchukulie hatua. Ile siku nilijisikia vibaya sana mpenzi wangu. Sasa mbona hata uniambii ulivyofika huku ilikuwaje mpenzi wangu? Niambie basi. Mimi najua ulimfanyia kitu kibaya. Hebu nisimulie basi na mimi nijisikie vizuri mpenzi. Niambie tafadhali.
Ni kweli kabisa Mwanaidi. Hili jambo nimelifuatilia vizuri, sema na vile tu nilikuwa sijakupa mrejesho ukoje. Nimeanza nalo tangu asubuhi, sijanywa hata chai wala chakula cha mchana. Nimelifuatilia we, lakini inaonekana kama lina ukakasi ukakasi hivi. Yaani kona kona ni nyingi sana. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nikaenda hadi kwa jamaa yangu ambaye ni mkuu wa mkoa, tukazungumza, yule bwana akaitwa, akaulizwa. Ile inavyoonekana kuna jambo hapa katikati limejificha kwa huyu bwana, jambo ambalo upande wetu hatuwezi kulizungumzia wala kulitatua kabisa, na hatuwezi kwenda kumshtaki popote. Ila baby, sidhani kama utanielewa kiurahisi, lakini ninavyokuambia ndo iko hivyo. Huyu mtu ni mtu mwingine kabisa kwa sasa.
Ni mtu mwingine? Ni mtu mwingine unamaanisha nini? Yaani mtu kanifanyia udhalilishaji na unyanyasaji wote huo, halafu unasema eti ni mtu mwingine hatuwezi tukamchukulia sheria? Unamaanisha nini mpenzi? Mbona mimi sikuelewi? Kwa hiyo unamaanisha umemwogopa au anakuzidi uwezo? Mimi sielewi elewi. Kwa hiyo unakubali mimi nizalilike tu? Unahisi alinifanyia vitu vizuri eh? Mimi alininyanyasa ile siku, alinizalilisha mbele ya watu na kwambia tumchukulie hatua, unasema haiwezekani. Unakuwa na maana gani kwanza? Anakuzidi uwezo? Yaani mimi mwenyewe hata sijakuelewa. Hebu naomba unieleweshe nielewe. Mambo aliyonifanyia siku ile hayakuwa madogo hata kidogo. Na kwa nini uanze kuongea hivi? Umeogopa au umepuuzia tu? Umeona halina maana? Hebu naomba unieleweshe mimi nielewe, sikuelewi.
Unajua baby, acha nikwambie, pengine huyu bwana wewe haumfahamu vizuri, na hata mimi baada ya kufuatilia ndo nikamfahamu vizuri zaidi nilivyoenda kwa rafiki yangu huyo mkuu wa mkoa. Ni kwamba huyu bwana aliwahi kuwa rafiki yangu kipindi cha nyuma, lakini sikujua huyu bwana. Nilichokuja kugundua kwa sasa, kumbe ni wale watu wa usalama wa taifa. Huyu ni afisa usalama wa taifa.
Lakini ni mpelelezi wa siri sana. Alishakuwa mtu wa hivyo hivyo kwa sababu ya kupeleleza mambo mbalimbali. Kwa hiyo ilivyoonekana kwamba naenda kumshtaki, wakasema kwamba hawa ni miongoni mwa watu ambao hawezi kushtakiwa kabisa. La sivyo wanaweza wakatubadilishia kesi, wakatupa kesi ambayo hatuwezi kuimaliza. Kwa hiyo baby, nimegundua kwamba huyu mtu sio mtu mzuri. Kwa hiyo tumwache tu mpenzi wangu. Najua umedhalilika, lakini naomba uachane naye tu. Nakuomba sana baby.
Afisa usalama? Katunzi, unamaanisha nini? Unamaanisha nini Katunzi unavyosema afisa usalama? Sasa nimeanza kuamini yale maneno niliyoambiwa na Wilson. Aliniambia lazima huyo mtu aanze kuletea siasa. Na kweli sasa nimeanza kuziona hizo siasa zako. Katunzi, nimeanza kupoteza imani na wewe kidogo kidogo. Akili yangu imeanza kufunguka. Huenda hata yale maneno yote ulioniambia ni ya uongo. Katunzi, kwa ulivyokuwa umeniaminisha wewe sijui ni nani, unafanya biashara gani, wewe ni kushinda kutekeleza hili jambo. Unaanza kuniambia mimi sijui swaga swaga za hapa na pale, na kuelewaje kwa mfano? Wewe si ni mtu mkubwa kabisa. Katunzi, nimeanza kupoteza imani na wewe kabisa, nikwambie. Akili yangu imeanza kufunguka. Sasa nimeanza kuelewa Katunzi.
Maneno ya dalali? Dalali yupi unamaanisha?
Hata kama nikilia, nikikesha nasikitika, haitabadili chochote. Na mama aliniambia maisha ni kubadilika tu. Ukibadilika kila kitu kinawezekana. Huenda ipo siku atakuja chaguo langu, lakini mimi siwezi, siwezi. Nahisi kama Azam alizaliwa kwa sababu yangu, alizaliwa kwa ajili yangu. Nawezaje ku give up mimi? Moyo wangu nashindwa kuuzuia. Tatizo moyo wangu nashindwa kuuzuia kabisa. Ninaumia sana napomfikiria Azam. Azam ni chaguo langu mimi. Lakini Diana kaingia kwenye maisha yetu. Na Azam anajifanya tu kumpenda Diana, mimi hanioni. Nitafanyaje mimi? Kuna wakati namwombea mabaya sana Diana. Natamani apate ajali mbaya sana akafie huko. Aniache mimi na Azamu wangu, lakini haiwezekani. Nahisi kama nimeshachelewa. Nitafanya nini mimi? Naumia sana. Nitaweza kweli kuishi mimi bila Azam? Kwa nini jamani? Kwa nini tusibadilike? Usiku ikawa mchana, mchana ikawa usiku, huenda ikawezekana. Nashindwa mimi kuzoea hii hali, nashindwa. Nitafanya nini mimi?
Ni kweli bosi, lakini naona kila kitu kiko sawa, kwa sababu hawa watu nimeongea nao wakadai kwamba ilikuwa kwamba waagize mzigo kesho, lakini wamepata dharura. Dharura imekuja baada ya kuwa kampuni yao imeingia kwenye hati chafu za CAG. Kwa hiyo wanasema kwamba bado wako kwenye ukaguzi. Wanasema ukaguzi wa serikali ukishamalizika ndo watakuwa tayari kufanya manunuzi ya magari na kuendelea na projekti walizokuwa nazo. Sikutaka kuwafuatilia sana kwa sababu walichowasilisha kilikuwa ni kitu cha msingi sana bosi. Ila nikaona kwamba sio vibaya nikikufikishia na wewe ukajua cha kufanya pia. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mambo yako hivyo bosi. Hamna kitu ambacho kimeenda tofauti isipokuwa ni hiyo issue ya ukaguzi ambayo imewakwamisha kwa kipindi hiki kifupi.
Sawa, hamna shida. Hata mimi ripoti yao hapa nikiangalia, umenitumia ripoti nzuri sana. Ulivyoiwasilisha kwa mdomo na ulivyoiwasilisha kwa maandishi, naona kama viko sawa, vinaendana, na uliwapa taarifa kwa wakati na wao walikujibu kwa wakati. Unajitahidi sana Azam. Kwa sasa mambo yako vizuri, ila bado kuna changamoto ndogo ndogo ambazo ilibidi tuzifanyie kazi. Unajua hata sisi pia wiki ijayo tuna ukaguzi wa mkurugenzi. Mkurugenzi anakuja kufanya ukaguzi hapa. Kwa hiyo inabidi tujipange haraka iwezekanavyo.
Sawa bosi, nashukuru sana. Lakini mambo ya ukaguzi hayana shida kwa sababu naona karibia kila kitu kiko sawa. Na najitahidi sana kuweka taarifa zangu vizuri, taarifa za ofisi, lakini taarifa za watendaji wote wapo ofisini.
Nadhani kwamba mkurugenzi akija hakuna kitakachoharibika. Muhimu ni kufanya maandalizi madogo madogo tu, lakini ripoti za kazi na taarifa zote za manunuzi ziko vizuri, nimeshazi arrange vizuri kabisa bosi. Sidhani kama hili kwangu lina changamoto, pengine tumsubirie tu aje.
Unajua Azam, naona kazi zako zinaenda vizuri sana. Hatukuwahi kupata mtendaji ambaye anayefanya kazi kwa weledi kama wewe. Azam, wewe ni kijana unayejituma sana, lakini pia ni kijana mwenye nidhamu. Ila kuna jambo moja tu ambalo umeshanikwaza. Hilo jambo ni jambo lililonikwaza sana ambalo siwezi kulisahau kwenye maisha yangu. Laiti kama hilo jambo ungelifanya kama unavyotaka, naamini ungekuwa kipenzi cha watu wote hapo ofisini. Ningekuweka daraja la juu sana. Ningekuwa nakuona wewe ni mtu wa maana sana kwangu. Ila hilo jambo tu ndio linikwamisha sana mdogo wangu. Yaani Azam, basi tu sijui nikwambieje.
Bosi, asante. Lakini umesema kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa upande wangu. Ni jambo gani ambalo sijui kulifanya vizuri upande wako linakuumiza hadi leo? Bosi, niambie. Unajua hakuna mkamilifu hapa duniani, lakini ukishaniambia naweza nikafanyia kazi mapungufu yangu bosi. Tafadhali bosi, niambie ni shida gani hiyo?
Swala la Chiku mwanangu.